Ziwe zake. Ebo. Aga. Ah ah. Ndio hiyo sasa, unaona hiyo? Ebo. Ah ah.
Kama kweli unahitaji mabadiliko ya maisha yako, lazima ukubali kupitia kwenye kipindi ambacho kitakupa maumivu, mawazo na hata wakati mwingine kuhisi vitu havitakaa sawa yani. Ila wala usikate tamaa au usitake kupiga chenga vipindi hivyo vigumu, maana ndio vitakufanya uwe bora zaidi hapo mbeleni na namna ambavyo unaweza kuwa unahitaji kuwa. Karibu sana kwenye YouTube kama ndio mara yako ya kwanza unapita, na kukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe unapata headlines za stories zote kali ambazo zinakuwa zinatokea kibongobongo, au sio? Headlines hizi zinahusisha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Q Chillah. Sasa pamoja na kuonekana kutokuwepo kwa maelewano hadhir au maelewano mazuri kati ya star wa muziki wa Bongo Flava na mkurugenzi wa records label ya WCB na Wasafi Media Nasibu maarufu kama Diamond Platnumz, kupitia kwenye Insta story ameweka wazi kuwa Official Q Chief ndio msanii wake bora wa muda wote na wimbo wa Nitampata Wapi ndio wimbo wake bora wa muda wote kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, chapisho ambalo limeibua hisia za watu wengi zaidi na wengi wao wakionekana kukumbuka zile kizazi cha zamani. And unajua tunapotoa ile crown ya legend kwenye muziki wa Bongo Flava, basi huwa watu wanamaanisha kweli kweli. Diamond ameposti video kupitia kwenye Insta story yake akionekana kuangalia na kuimba wimbo huu hapo, kisha kuandika wimbo wangu bora wa muda wote, msanii wangu bora wa muda wote, haijalishi nini kimetokea au haijalishi nini kitakuwa kimekuja kutokea, kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kutokea kwa Diamond Platnumz. Na baada ya posti hiyo ni kama kumeibua headlines nyingi tu ambazo wadau wameanza kuwa wanazipigia mstari wakilinganisha tukio ambalo Q Chillah aliwahi kulizungumza it's Februari 1 ile ya mwaka wa 2021 kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So kabla tujaendelea sana, hebu ngoja nikuunganishe kuvitizama sehemu ya vipande ambavyo Diamond amevipost kupitia kwenye Insta story yake na vikionekana kutoa heshima ya kiwango cha VVIP kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava akiitwa Official Q Chief kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Bin Laden Mondi, Baba Tifa, Baba Nilan, baba watatu au baba wanne, au sio? Yes, Q Chillah, Diamond Platnumz prayed so.
Ebo. Aga. Ah ah. Ndio hiyo sasa, unaona hiyo? Ebo. Ah ah. Ah ah. Ati shida zangu ziwe zake.
Huyo ni star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akionekana kwenye short videos kwenye Insta story yake, anatoa shout za kutosha kabisa kutokea kwa Official Q Chillah, kama ambavyo umetizama na kuiona hii hapo mood ambayo inaonekana kwenda kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram kwenye tag ya kizazi kabisa. Yeah, sio mbaya pia. Unajua bahati mbaya sisi wa Bongo tumekuwa na ule utamaduni wa kuweza kusifia ama kupongeza vitu ambavyo vinaonekana kuwa pale ambako vimefikia ukomo wa kuishi kwake. Yaani mtu akitokwa na umauti ndo watu unaona wanaibuka wanaanza kumpongeza, yo yo yo, alikuwa ni mtu fulani hivi, kazi zake zilikuwa nzuri. Unaona tumekuwa sio watu ambao tuko hadhir ama tuko wazi katika kuweza kutoa shout out pindi ambapo mtu anakuwa anaishi. So Diamond Platnumz ameiondoa huo mtizamo na kuweza kutoa kongoli zake kwenda kwa Official Q Chief katika mazingira ambayo yameonekana kuzungumzwa kwenye kiwango kikubwa zaidi kwa ambao wanaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. Kama unakumbuka wawili hawa katika siku za hivi karibuni, hapa nazungumza it's almost siku kama 19 zimepita, kwa sababu Februari 1 mwaka 2021 Q Chief alipost kwenye Instagram account yake. Hiyo post nitakuja nikukumbushe baadaye. Yes, ambako kulikuwepo na vuta nikuvute baada ya Q Chief kulalamika picha yake na jina lake kutumika kwenye tangazo la wasanii watakaotumbuiza kwenye tamasha la Tumewasha tour jijini Dar es Salaam, huku akiwa hajafanya mazungumzo yeyote ya kibiashara na waandaaji wa tamasha hilo, kitendo ambacho kilimuibua Q Chief na kuonekana kama ame mind kinoma, yani kwenda kwa Diamond Platnumz pamoja na management yake na kuitaka Q Chief kwa mujibu wa taki yake alitoa kama maelekezo ya siku kadhaa hivi yani ili WCB watoe maelezo kwa nini wametumia majina yake katika mazingira ambayo yanaonekana kutokuwa imempa favor yeye kama yeye, au sio kitu ambacho kilikuwa sio kweli. Na akasema kwamba Q Chief yeye alikuwa hana mazungumzo yote na management wala uongozi wa Wasafi kuhusu show hiyo, na alijaribu kuwapigia lakini wakamletea sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show hii hapo. Basi jamaa akasema management yake ilitoa siku ya leo, yani hiyo siku ya Februari 1 kuwa ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huo hapo, kutumika kwa jina lake kupata fans wake wengi na kujiongezea credibility, na akaelekeza kwenda kwa Diamond Platnumz wa act haraka katika hilo, kwani atakuja kulaumiana. Na Q Chillah akasema hataki matatizo na mtu na anapambana on wanasema on way ama sio, on my own way. Naomba naweza mwelezo wa Tanzania either video au anasema maandisha, alafu hatua nyingine zitafuata. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, aliandika official Q Chillah kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. And by the way, ni zaidi ya siku 19 zimepita, hakuna maamuzi yoyote ambayo unaweza ukasema ni kama yalichukuliwa baada ya Q Chillah kuonekana kuzungumza vile public, na watu wakawa wanasubiri sana kuona kama kutakuwa kuna reaction yoyote ambayo huenda kama ikaja ikawa ndo sehemu ya majibu ya mtaji pengine wa kile ambacho kimeonekana kuwa kilikuwa kinazungumza kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini hii hapo baada ya yote siku 19 kupita, star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amekuja na post hiyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Posti ambayo watu wanaipigia mstari ni kama Diamond ametumia akili fulani hivi ya kuweza kutengeneza uwiano wa kuondoa utofauti uliopo kati yake yeye pamoja na Q Chief, na iko wazi tunafahamu official Q Chief ni msanii pendwa wa Diamond Platnumz, na ili hapa mpaka sasa hivi bado halijabadilika kwa sababu Diamond kupitia kwenye Insta story yake ameonekana kuendelea kusisitiza kuwa na kusema kwamba Q Chief ni miongoni mwa wasanii wake pendwa wa muda wote katika ngoma yake ambayo inaitwa Kama Yule kutokea kwa Q Chief na Nitampata Wapi, ni ngoma yake pendwa zaidi kwa mujibu wa posti ambazo amezichapisha mshikaji kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Yes, siku ya jana huende ikawa ni siku ambayo inawezekana pia ikawa imetengeneza msingi wa kuweza kumaliza tofauti kati ya Q Chief pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ama inawezekana pia ikawa ndo imeibua pia au imechochea ule moto wa masuala stahiki kama ambavyo Q Chief aliwahi kumind kuhusiana na kutumika kwa jina lake na akapigia mstari akasema ule ni ulaghai wa kuweza kuwa win fans wake kwenda kuhudhuria kwenye tamasha, ilhali yeye alikuwa hana mazungumzo yote ya kibiashara pamoja na watu wa WCB ama management ya WCB katika kile ambacho kilionekana kuweza kupigwa mstari kwenye kiwango kikubwa zaidi kwa ambao wanaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel, au sio? You can drop your comment hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.